Na Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa mwema katika vipindi hivi vizuri, vipindi ambavyo tunajifunza Biblia.
Mm.
Tunakuwa na mada fulani ambayo inakuwa tu inatuongoza jinsi gani ya kuweza kuichambua Biblia, na tunatamani sana kupata feedback kutoka kwako.
Mm.
Hizi mada zinakusaidiaje katika maisha yako ya kiroho?
Mm.
Unajua ni mada nzuri, na wakati mwingine unaweza ukajikuta mada ikawa na ya kuletea utata fulani, lakini unapojikita katika kuyasoma maandiko utaona jinsi gani ambavyo Biblia inajifunua yenyewe kupitia hizi mada ambazo tunajifunza.
Mm.
Mada yetu ya leo ni Sabato na sheria.
Mm.
Jana tuliangalia kutobadilika kwa sheria ya Mungu, na ninajua jana niliacha watu wakiwa bado wana hamu ya kuweza kusema kitu.
Mm. Mm.
Nadhani ni tukishamaliza kuomba nitalaba nitakukaribisha dada wangu kabla sijaanza useme kile kitu ambacho ulibaki nacho siku ya jana, alafu then twende katika mada hii ya leo. Bwana Kelvin, karibu kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru hata kwa sababu ya siku ya leo. Tubariki sisi pamoja na mtazamaji anayefuatilia masomo haya. Tuongoze sote tuzidi kukujua wewe, lakini zaidi katuongoze unapokuja mara ya pili tukaweze kuwa sisi pamoja na watazamaji wenzetu tukikulaki mawinguni. Ndivyo tunavyoomba tukiamini katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Kutobadilika kwa sheria ya Mungu. Jana kuna kitu ambacho ulibaki nacho. Nini ambacho ulibaki nacho siku ya jana?
Unajua ukiongelea sheria, unajua tukianzia mwanzo kabisa Mungu alivyomuumba Adamu na Hawa, aliwapa sheria moja tu kwamba Bwana, nimewapa vitu hivi vyote mvisimamie, lakini sheria moja kwamba lile tu pale kwenye tunda la kwenye mti ambao uko pale msilile, mkilila mtakufa.
Mm. Uamuzi wa mema na mabaya. Mm.
Aliwapa tu hilo sharti moja, lakini tunaona walisumbuka nayo, mwisho wa siku
Wakala.
wakala. Lakini kwa nini walikula? Walikula kwa sababu walidanganywa, waliambiwa, walipewa hoja na mtu mwingine ambayo ilionekana kwamba ni
Mm. Yafaa.
yafaa kwa matumizi na inafaa kwamba apate nini uhuru wake mwenyewe, yani kwamba afanye vitu kulingana, maana alichokuwa anasema shetani kwamba hamtakufa, mtafunguliwa macho.
Mm.
Sasa akaona kwamba inafaa kwamba nifunguliwe macho ili niweze kutambua mwenyewe, yani niishi kwa namna ninavyotaka mimi.
Tambua.
Maana kwa wakati huo aliona kwamba, yani kwa maneno hayo ilionekana kwamba alikuwa anaishi kwa matakwa ya mtu mwingine.
Mm. Mm.
Na hata pia sheria tunaiona pia tena katika Kutoka kwamba hiyo sheria ilivyowekwa na hata sasa hivi inavyopigwa vita ni kama vile ninaishi kwa masharti ya mtu mwingine na mimi nataka masharti yangu.
Mm. Masharti ya Mungu. Mm.
Na hizo kauli mbili ndo zinazo nini? Ni ndo kauli za pambano na pia ndo kauli ambazo ni za dhambi. Yaani hiyo kauli kwamba ninaishi kwa masharti tayari ni kauli ya dhambi, na ni kauli ambayo mtu anajaribu kutafuta, yani aishi kwa jinsi anavyotaka yeye, yani atengeneze yeye anavyotaka.
Mm.
Na hiyo tunaona kwamba shida mwisho wa siku tunaona kwamba shida sio sheria.
Mm. Mm.
Shida ni moyo unaotunza hiyo sheria. Na hata tunaona kwenye Kutoka pamoja na zile sheria zote, maana ukisoma Kutoka, Mambo ya Nyakati na Walawi, unakutana na sheria yani zinamiminika, unaweza kaandika hapa na getini.
Mm.
Ziko sheria nyingi. Na hata pale tunaona zile sheria zilivyoandikwa 10 zilikuwa fupi tu, lakini baadaye ilibidi zielezewe tena, zipewe maelezo, kila sheria na paragraph yake, bwana inatakiwa hivi.
Nyingi. Maelezo.
Na hata Yesu alivyokuja naye alielezea sheria, akaelezea uasherati, akaelezea. Kwa nini aelezee? Kwa sababu ni ule moyo, yani unataka unachotaka. Kwa hiyo shida, hata tunaona Musa mwisho wa siku pamoja na kupambana na wale wa Israeli, alisema kwamba mtahitaji mioyo mipya ili kuweza kuitunza hii sheria.
Mm. Mm. Sheria.
Mtahitaji mioyo mipya ili muweze kufanya haya mapenzi ya Mungu.
Mm.
Na hata Mungu alivyokuja, I mean Yesu alivyokuja alisema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo tunaona shida ni moyo unaotunza sheria na sio sheria yenyewe. Sheria haina shida, ila shida ni moyo ambao unataka masharti yake.
Asante, asante sana, umeweza kueleza kwa upana zaidi kile ambacho tulifunga nacho, ulichokuwa nacho.
Mm.
Sasa Sabato na sheria.
Mm.
Sabato ni nini? Sabato Hii ni tunasema ni siku ya pumziko ambayo walipewa wanadamu baada ya uumbaji.
Mm.
Unaona, uumbaji unapoisha inatokea baada ya shughuli za siku sita, inapofika siku ya saba Mungu analeta pumziko, na pumziko hilo ndio linaitwa Sabato.
Mm. Mm.
Ina maana ni pumziko ambalo linatokana na ufanyaji wa kazi wa Mungu, na Mungu anaruhusu kuweza kupumzika katika siku ya Sabato.
Mm. Mm.
Na utaangalia pia kwa watu ambao wanafanya kazi katika viwanda au mashine, hata mashine huwa zina siku ya maintenance. Mara nyingi wanafanya weekend, utaona mashine nyingi zinafanywa maintenance kwa sababu zinahitaji pumziko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kufanyiwa maintenance au service ni wakati ambapo tuseme labda mashine ni wakati ambapo na yenyewe ilikuwa ni siku yake ya pumziko ambayo ina lakini sheria ni nini? Sheria hizi ni kanuni au taratibu ambazo zimewekwa kama kiongozi.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa ni kiongozi katika taasisi fulani, inaweza ikawa ni katika nchi fulani. Na ukiangalia katika nchi nyingi, bunge kazi yake ni kuitafasiri, ni kutunga sheria.
Mm.
Alafu mahakama kama muhimili mwingine kazi yake ni kutafasiri sheria ambayo imetungwa na bunge.
Mm.
Ndio maana inapokuwa na tafasiri ile sheria iliyotungwa na bunge, ndipo ninapoamua kwamba nimekuweka kizuizini. Kwa hiyo Sabato na sheria tunaenda kujifunza, je, hivi vitu viwili vinaingiliana? Je, sheria inajitegemea na Sabato inajitegemea?
Mm. Mm.
Hebu tupite katika mafungu yafuatayo, tukianza na Ufunuo 14:6-7, tutaenda Ufunuo 4:11, tutaangalia Mwanzo 2:1-3 na tutaishia katika ile Kutoka 28:11, kisha tutakuwa na mjadala mfupi ambao utatuongoza katika mada hizo za leo.
Mm.
Tukianza na Ufunuo 14:6-7, anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi ya maji.
Mm.
Katika fungu hilo unaona kuna ibada ndani yake, lakini pia kwa nani?
Mm.
Kwa huyu aliyezifanya mbingu na nchi ambaye ni Mungu, ambaye tunaona baada ya kuzifanya mbingu na nchi alipumzika.
Mm. Kupumzika.
Ufunuo 4:11 anasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Kwa hiyo tunaangalia mafungu haya ya mawili yamejaribu kuonyesha nafasi ya Mungu katika uumbaji na jinsi ambavyo anafanya kazi.
Mm. Mm.
Lakini Mwanzo 2:1-3 anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake aliyoiumba na kuifanya. Sasa hapa ndipo tunapopata maana ya Sabato, ambapo Mungu baada ya kuwa amefanya kazi yake, sasa anahitaji kupumzika.
Mm.
Sio kwamba alikuwa amechoka, anaamua kutoa kielelezo kwamba wewe mwanadamu, wewe ni tofauti na mimi.
Mm.
Mimi sichoki, lakini ninataka kwamba utakapokuwa umeishi, kwa sababu siku hiyo ya mapumziko ni siku ambayo utatafakari pia ukuu wa Mungu, ni siku ambayo utamjifunza Mungu wewe pamoja na waumini wenzio.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunapomaliza katika fungu la Kutoka 28:11 anasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Utaona kitu ambacho nataka kuonyesha ni nini?
Mm.
Kwamba Sabato na sheria ni vitu ambavyo vina mahusiano, kwamba sheria ya Mungu imeelezea Sabato.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hauwezi ukatoa sheria ya Mungu na Sabato, kwamba sheria Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinaonyesha Mungu anafanya kazi na anaishia pumziko, anampa mwanadamu pumziko.
Mm.
Lakini anapokuja katika kitabu cha Kutoka, Mungu anasema ikumbuke. Kwa nini aikumbuke?
Mm.
Ni kwa sababu tayari alishaiweka katika ile Mwanzo.
Mm.
Mwanzo alianza katika uumbaji, tayari aliweka. Angeanza kitabu cha Kutoka na kusema Asipoweka ikumbuke, na maana ingetuonyesha kwamba labda Sabato ndio inaanza, lakini pale hii amri 10 ya Mungu inaonyesha kwamba Sabato imekuwepo kwa kama Mungu alivyoiweka.
Mm.
Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo Sabato na sheria ya Mungu ni vitu ambavyo havipaswi kutenganishwa.
Mm.
Lakini changamoto ambayo imekuja saa hizi, watu wengine wamekuwa wakitushtumu, wakisema tumekuwa na ushupavu wa dini wa kushikilia Sabato.
Mm.
Ushupavu kwa sababu ya utunzaji wetu wa Sabato.
Mm. Mm.
Na mtu ukimwambia mtu kwamba siji kazini siku kwa sababu ya Sabato, anasema huyu ni mshupavu.
Mm.
Lakini nini ambacho kinaleta changamoto hii? Je, ni watu kushindwa kuitafasiri neno Sabato au Sabato inavyotakiwa, au nini ambacho kinakuwa chanzo ambacho kinapelekea tuitwe washupavu wa Sabato?
Asante. Wakati huu nimeona mara nyingi vijana, watoto, watu wazima wamekuwa na kumbukizi za siku za kuzaliwa. Mara kwa mara tunaona watu wanaandaa keki, wanaandaa, inakuwa kama tafrija fulani, ndugu marafiki wanafurahia siku ya mtu huyo kuzaliwa. Tena wakati fulani kumekuwa na kumbukizi pia ya kukombolewa kwa mataifa husika. Yaani kama Tanzania tunakumbuka wakati ambapo tulipata uhuru, tunasema hii tarehe tutaacha kufanya kazi, hata ofisi za serikali hazifanyi kazi, kwamba ni tarehe muhimu, taifa letu, viongozi wakubwa wa maana walitusaidia. Lakini sasa ndipo naona wakati fulani na wasiwasi kwamba je, hakuchukua kutoka katika maandiko, kwa sababu Mungu ndo anatuonyesha kwamba dunia yetu ilizaliwa vipi. Iliumbwa kwa siku 6 na siku ya 7 Mungu akaitenga maalum. Hii ni siku ya kukumbuka kwamba sisi hatukutokea kama ambavyo sayansi zinasema chembe chembe fulani, atomiki fulani, au tukawa kutoka kwenye nyani, mabadiliko revolution ilifanyika hivyo. Lakini ni siku ambayo sisi tunakumbuka na kukubali kwamba sisi hakika tumeumbwa na Mungu. Tena wakati fulani wamesema, lakini hata kama mtasema ipo kwenye maandiko, basi ni ya Wayahudi. Tunaona Mungu alipomuumba hakuwaumba Wayahudi kama ulivyokuwa umetupa kielelezo kutoka kwenye Mwanzo, aliumba wanadamu. Kwa hivyo ilipaswa kutunzwa na wanadamu wote. Tena tunapoangalia kitabu cha Mathayo 12:8, wakati fulani Marko 2:28, lakini pia Luka 6:5 anasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Wa Sabato. Yaani Mungu mwenyewe ndiye Bwana wa Sabato. Na kabla hapo anasema Sabato haikufanyika kwa ajili ya mwanadamu, bali mwanadamu kwa ajili ya nini? Ya Sabato. Yaani ilifanyika kwa ajili yetu sisi, tuifurahie, tukumbuke kwamba sisi tuliumbwa kwayo. Kwa kusema ni ushupavu wa sheria, ushupavu wa sheria kwamba sisi tunatunza Sabato, ina maana tunakataa kwamba sisi hatukuumbwa na Mungu. Tunakataa ibada yetu kwa Mungu pia. Asante.
Asante. Na utakuja kugundua kwamba kipindi ambapo hao Wayahudi wenyewe ambao watu wanafikiri Sabato iliumbwa kwa ajili yao, kipindi ambapo walikuwa hawajui maana ya Sabato, Yesu alikuja kuwafafanulia. Utakumbuka eti mtu siku ya Sabato anatupa jiwe kuweka uzio wa kutembea, kwa sababu alikuwa hajajua maana ya Sabato.
Kutembea.
Lakini Yesu alipokuja akaonyesha Sabato inaendana na matendo mema. Ni siku ya kumbukizi ya kukumbuka jinsi ambavyo tumeumbwa, lakini ni siku ya kumbukizi ya kuweza kukumbuka jinsi ambavyo Mungu amemkomboa mwanadamu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo Mungu ameshughulika na maisha yetu. Kwa hiyo hatutaweza kutenganisha Sabato pamoja na sheria. Endapo utaondoa sheria zote, ukaziondoa sheria zote, ndipo labda unaweza ukaiondoa Sabato. Lakini kama sheria zipo, hivi vitu vile havitenganishwi. Dada Gwantu, nini ambacho unaenda kufunga nacho siku hii ya leo?
Mi nachoweza kusema Sabato ni kitu cha muhimu sana na ni kitu kizuri sana. Yaani ukiangalia kwenye Biblia ni kwamba Mungu alivyoumba mbingu na nchi, alafu akapumzika. Yaani yeye mwenyewe ilivyofika hiyo siku ya kupumzika, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo ni kwamba yani ile sio tu, yani unajua kama sisi tunavyoambiwa tuko washupavu, mimi naona ni kama vile siku sita umefanya kazi, ukifanya yani hiyo siku ya kupumzika ni kugundua kwamba yani ni muda wa kujikumbushia kwamba sio hizo kazi zako zinazokuneemesha, ni Mungu tu ndo anayekuneemesha. Na huo ndo msingi wa serikali yake, kwamba yeye ndo anayekuneemesha, na ni muhimu kupumzika na kukumbuka hicho kitu, lazima ukae ukumbuke.
Kwa sababu katika kazi zote na nini ni rahisi sana kupotelea katika hivyo vitu. Na kuna neno kwenye Mathayo anasema, mimi napenda hilo fungu anavyosema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Mm.
Kutoka Misri nalimuita mwanangu, kwamba yani ile siku ya saba ni kama vile unaitwa kutoka kwenye vitu vyako vyote, basi ni, yani njoo nikwambie kwamba mimi nikukumbushe kwamba mimi ndiye niliyekupa vyote hivyo.
Mm. Mm.
Na hilo neno hilo unaliona mara nyingi sana kwenye Biblia kwamba utakumbuka kwamba mimi ndio niliyekupa hivyo vitu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mimi ndiye. Kwa sasa na sheria na Sabato vinakuja pamoja kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu ndiye mtoaji wa sheria, yeye ndio Mungu wa yani yeye ndio mtoaji wa vyote, lazima tufuate sheria yake.
Taja vyote.
Asante, niendelee kushukuru mpenzi mtazamaji kwa upendo wako mwingi wa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kuruhusu wewe kujifunza neno la Mungu kupitia hiki kipindi kizuri ambacho kinakuwa kikirushwa moja kwa moja kutoka hapa kanisa la Adventista Sabato Sakina, na utaona kwamba hiki kipindi kila siku kinarushwa saa 2 usiku na tunajifunza neno la Mungu na neno la Mungu pekee.
Mm. Mm. Mm.
Biblia ndio imekuwa kiongozi. Pia namba zetu zinaendelea kupita hapo. Unaweza ukazitumia kwa maswali, ukatumia maswali, lakini pia unaweza ukatumia kwa mchango wa nini ambacho ungependa cha ziada ambacho umehisi hatukisema na ukatuongezea hata maarifa na sisi uelewa wako kuhusiana na neno la Mungu kupitia mada ambazo tumekuwa tukizitoa kila siku. Mungu akubariki sana na karibu tena katika mada ya kesho ambapo tutakuwa na mada inayosema alama ya mnyama.
Mm.
Alama ya mnyama. Ni kitu ambacho kinaonyesha onyesha kama vile kuna mambo tutakuja kuyajadili. Ni ukaribishe tujue alama ya mnyama ni kitu gani na inazungumzia nini.
Mm.
Mungu akubariki sana. Bwana Kelvin, karibu kwa ombi la mwisho.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya muda uliotupatia wa sisi na mtazamaji kusikiliza na kujifunza maandiko kwa pamoja. Tusaidie siku zote Mungu, tuitunze Sabato tukijua kwamba ndiye Mungu aliyetuumba. Ndivyo tunavyoomba tukiamini katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina.